Karibu sasa tutazame kwa upande wa magazeti ambayo tunayo hapa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Bado uko nami Ezekiel Mwambopo. Asante sana kuendelea kubaki na kilicho bora kabisa. Asante sana kuendelea kubaki na Radio Magic FM. Nianze na gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo lenyewe lina habari zinazosema nyama kuwa na bei elekezi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema tatizo la dawa sasa kuwa historia. Ni nini hiyo? Basi utaweza kutazama katika gazeti hili la Habari Leo. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini vile vile ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuhusiana na tatizo la dawa sasa kuwa historia. Waziri aeleza maiti ya nduguye ilivyotupwa garini. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari picha hapa inaonyesha msaada kwa wazee ikisema mke wa Rais Mama Janet Magufuli akisalimiana na mwakilishi wa wazee 400 kutoka wilaya ya Chato mkoa wa Geita Winifrida Laurent mwenye miaka 65 wa kata ya Kasenga kabla ya kuwakabidhi msaada wa vyakula mbalimbali. Mwingine pia katika picha hiyo anaonekana ni mzee Anatoli Bisate mwenye miaka 64 waote kutoka kata hiyo ya huko kata huko Chato. Ni gazeti Habari Leo inavyoonekana ukurasa wa mwanzo. Lakini gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumamosi ya leo lina habari inayo kubwa inayosema Manji aondolewa Muhimbili usiku apelekwa Keko, adaiwa kuchukuliwa chini ya ulinzi mkali. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini serikali yashusha bei dawa za kutibu binadamu. Habari nyingine inasema Halima Mdee apewa saa nyingine na polisi. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini ndani ya gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wa 20 kuna makala ambayo ina hoji hapa, ipo katika mtindo wa swali ambayo sikiliza, inasema shilingi 60,000 bodaboda tu, mshahara wako 300,000, una akili? Ndivyo ambavyo gazeti la Fikra ya Kinifu limeandika katika kidokezo chake ukurasa wa mwanzo. Lakini ukurasa wa 20 inao undani wa makala hiyo. Ni kitu gani ambacho unafunza unapata hapo? Ukurasa wa 20 unao undani wa habari hiyo kwamba wewe bodaboda 60,000 lakini mshahara wako 300,000, una akili? Sauti ya Watu Tanzania Daima. Aisee, Lowassa ni shida. Mbunge, mashehe, wanahabari walioshiriki na iftari wahojiwa polisi. Aisee, Lowassa ni shida. Mbunge, mashehe, wanahabari walioshiriki na iftari wahojiwa polisi. Undani wa habari hii basi ni ukurasa wa 4. Serikali yatangaza nafuu ya dawa na vifaa tiba hiyo. Lakini makada 60 Chadema mbaroni, ukurasa wa 5 inapatikana habari hiyo. Uhuru. Cheyo awararua Lowassa na Sumaye. Cheyo awararua Lowassa na Lumaye asema na Sumaye asema wanatumia dini katiba kuchonganisha. Aiunga mkono kauli ya mzee Ruksa. Aiunga mkono kauli ya mzee Ruksa. Ni Cheyo awararua Lowassa na Sumaye. Ni gazeti Uhuru linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. JPM ashusha bei ya dawa. Kilele cha Sabasaba, umati wafurika NIDA, TRA na NHIF, ndiko ambako umati umefurika. Kulikoni huko? Ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru unao undani wa habari hiyo. Tutazame Daily News ukurasa wake wa mwanzo. Bei ya dawa za binadamu yashuka sasa. MSD waondoa mawakala, hivyo kununua moja kwa moja kutoka kwa viwanda vinavyotengeneza dawa hizo. Na habari nyingine inasema mswada wenyewe, mswada unaokuja mpya kwa matumizi ya tumbaku huenda ukapunguza athari zinazotokana na matumizi makubwa ya tumbaku. Ndivyo gazeti hili linaonekana katika ukurasa wa mwanzo. Lakini shangwe zaonekana kule Ngara, kule mkoani Kagera baada ya madereva 10 kati ya 21 waliotekwa kule DRC kuwasili hapo nyumbani Tanzania. Ukurasa wa mwisho wa magazeti haya ni michezo. Tuanze moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo tunaambiwa Stars na Amavubi homa yazidi kupanda. Ni mchezo wa Jumamosi ijayo, Tanzania dhidi ya Rwanda kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wa timu za ndani. Lakini Simiyu wenyeji marathoni Serengeti Marathon mwezi Novemba. Uhuru upande wa michezo, Msuva kutimkia Morocco, Mastaa Singida United hao mamia wamzika Dede da. Ni huyo Shaban Dede alizikwa jana hapa Dar es Salaam. Lakini habari kwa upande wa gazeti Tanzania Daima, Samatta sasa akabidhiwa jezi namba 10 KRC Genk, Kamusoko akitua tukitanzi miaka miwili. Bradley inauma sana, RIP Bradley inauma sana. Ni yule kijana Bradley Lowery aliyefariki dunia, kijana Mwingereza ambaye alikuwa na maradhi ambayo madaktari walitabiri kwamba huenda asipone maradhi yake.